Ushiriki wa jamii katika uhifadhi hususan hima sheria pamoja na kuboresha maisha ya jamii ili kupunguza utegemezi wa rasilimali za maliasili katika eneo la mfumo ikolojia wa Ruaha Rungwa, ambapo jumuiya yetu ya Waga iko katika sehemu hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mradi huu uliposainiwa mwezi Julai 2020 na kuanza utekelezaji wake mwezi Oktoba 2020 mwaka huo huo, mradi umefanya mambo mengi. Baadhi yake ni kama ifuatavyo. Mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umenunua magari 12 kwa ajili ya doria na uratibu. Mradi huu pia umewezesha kuandaa mkakati wa kitaifa wa kupambana na ujangili kwa kipindi cha miaka 10, yani kutokea mwaka 2023 mpaka mwaka 2033, na pia mkakati wa kitaifa wa uendelezaji wa maeneo ya jumuiya za hifadhi za wanyamapori za jamii. Mkakati huu kwa kipindi cha mwaka 2023 mpaka mwaka 2033. Jambo jingine ambalo limewezeshwa na mradi huu, umewajengea uwezo watumishi kadiri ya 364 kutoka kikosi kazi cha taifa dhidi ya ujangili, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, jeshi la uhifadhi, jeshi la polisi katika masuala ya kiintelijensia, operesheni na kuendesha mashtaka. Mradi huu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, umewezesha mapitio ya kanuni za uwindaji wa wenyeji za mwaka 2022 zilizotolewa kwa tangazo la serikali namba 635 la tarehe 28 Oktoba mwaka 2022. Umewezesha uanzishaji wa jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ya Chamwino ambayo iko pale karibu na Dodoma, ambayo inaitwa Chamwino WMA, ambayo jumuiya hii imepata usajili rasmi mwezi Juni mwaka huu 2024. Mradi pia umewezesha mafunzo na utekelezaji wa mbinu za kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu katika wilaya za Iringa, wilaya za Mbarali, Wanging'ombe, Manyoni na katika baadhi na katika wilaya zingine. Hakika pia mradi umesaidia kuandaa mbinu, umetoa vifaa vya doria, kwa mfano mahema, vifaa vya kufanyia kazi GPS, kompyuta na kadhalika kwa jumuiya za hifadhi za Waga, kwa jumuiya za hifadhi za Waga, Umemarua na Mbomipa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu pia umewezesha jamii kuanzisha miradi midogo midogo ya kujikimu ili kupunguza utegemezi wa maliasili katika mfumo ikolojia wa Ruaha Rungwa. Na vikundi 155 vyenye wajumbe kadiri ya 2726 vimefanyiwa tathmini na kubaini vikundi 45 vilivyokidhi vigezo vya kuwezeshwa. Vikundi hivyo vimepewa mafunzo, yani vikundi 45 vimepewa mafunzo na kuwezeshwa kuanzisha na kusajili jumuiya mbili za wafugaji nyuki. Hatua inayofuata ni kupewa mafunzo kuhusu ushirika na mtaji ili viweze kujiendesha.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.